Ahlan wa sahlan popote ulipo mpenzi msikilizaji, hii ni Tharaka University Radio, kituo chenye taarifa sahihi na tendeti. Kuna mengi tuliyokuandalia kutoka chumba chetu cha habari, pale ambapo tuna mengi tu, ikiwemo kufanyiwa msimbo jini kwa wanafunzi walioungua katika mkasa wa moto katika shule ya Hills Academy kule kaunti ya Nyeri, na pia tuna taarifa za spoti ambapo tutakuwa tukiungana na spoti wetu Oliver Nyongesa kutujuza yepi yaliyojiri kutoka nyanja mbalimbali. Karibu langu jina
Jungu Kuu la Tharaka University Radio, ukisomewa na Samuel Ngovilo.
hujambo na karibu. Watu wawili wameaga dunia na wengine 20 kujeruhiwa vibaya baada ya matatu mbili kugongana ana kwa ana kwenye ajali ambayo imefanyika katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Kamanda wa polisi Samuel Ndanya anasema mmoja wa madereva wa matatu alikuwa akipitia upande ambao sio wake kwa kasi, hivyo kusababisha ajali hiyo katika eneo la Ngata. Kamanda Ndanya amewataka madereva kuzingatia sheria za barabarani ili kuepusha ajali. Inaarifiwa kwamba wengi waliohusika katika ajali hiyo ni wanariadha. Na tukisonga mbele ni kuwa wafanyikazi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wameibua lalama zao kwa serikali kuu wakisema kucheleweshwa kwa mgao umelemaza kulipwa kwa mishahara. Sara na Nyamakwata anaarifu zaidi.
Chama cha wafanyikazi katika kaunti ya Trans Nzoia kimesema hali ya serikali ya kitaifa kuchelewesha mgao wa fedha imesababisha serikali ya kaunti kukopa pesa na kulemaza ulipaji wa mishahara.
Cheza Tharaka University Radio.
Mwenyekiti wa chama hicho Samuel Kiboya amesema tatizo hilo linatishia kuongeza kiwango cha umaskini katika maeneo ya mashinani. Kiboya aidha amekabili kwamba wafanyikazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanakumbana na hali ngumu ya maisha kufuatia hali ya serikali kuchelewesha malipo. Nikiripotia Tharaka University Radio, jina langu ni Sara Nanyama.
Tharaka University Radio.
Shukran zaidi Sara na Nyamakwata kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kuwa polisi wa Igembe kwenye kaunti ya Meru wanachunguza mkasa wa moto katika shule ya upili ya wavulana ya Njia ambao uliteketeza mali ya thamani isiyojulikana. Inaarifiwa kwamba moto huo ulizuka jana jioni wakati wanafunzi walikuwa wakila chakula cha jioni, ambapo moto wenyewe uliathiri bweni la Jamhuri ambalo lilikuwa na wanafunzi 150. Vitu kadhaa kama vile malazi, nguo na vitabu vya wanafunzi hao vimeharibiwa na mkasa huo. Polisi wanasema kuwa hakuna majeruhi yaliyoripotiwa kufuatia mkasa wenyewe. Haya yanajiri baada ya msururu wa visa vingine vya moto kuripotiwa katika shule mbalimbali ikiwemo ya Hillside Endarasha Academy huko Nyeri. Wapelelezi bado wakichunguza matokeo ya mikasa hiyo.
Tharaka University Radio.
Na tukisonga mbele ni kwa uchunguzi wa msimbojeni kwa wanafunzi waliofariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha Academy katika kaunti ya Nyeri unatarajiwa kuanza leo hii, huku maswali chungu zima yakiendelea kuibuka kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni. Kimanzi Titus anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa mwanapatholojia mkuu wa serikali Johnson Oduor, wazazi ambao hawajapata wanao wanafaa kufika katika hospitali ya Naro Moru kwa ukaguzi wa kutoa vipimo kufanikisha uchunguzi wa DNA.
We've looked through and were able to get 19 bodies. These bodies are burnt greatly to a great extent. It will be very impossible for their parents to be able to identify them. We are going to do what is called DNA. We'll do autopsy. Relatives will be undergoing a process of collection of DNA from them at the hospital, government chemist.
Aidha, uchunguzi wa DNA utachukua muda na utaendelea endapo chanzo cha vifo vya wanafunzi hao kitawekwa wazi, huku serikali ikiendeleza uchunguzi wa wanafunzi wengine 17 ambao kufikia sasa hawajulikani waliko.
Hiyo research ni mrefu.
On Tuesday, we'll start the autopsy, and during the autopsy, we will be documenting the cause of death and also document taking samples for DNA,
Mrefu. Ni mrefu. Inaenda like almost 2 minutes.
Asema hiyo iko sawa.
which will later be reconciled, so that at the end of the day, we'll be able to unite the
Unajua ile ingine Zero alikuwa ameniambia.
Hiyo
Like
parents to their children.
inafaa ikuwe 2.5 hivi.
Haya yakijiri siku 3 za
Ama
like alikuwa
kuomboleza wanafunzi waliofariki kwenye mkasa huo inaanza leo
3, hiyo ni at least
ameniambia zangu zinatoka kidogo, like ni kama ni advert.
hii kwa mujibu wa agizo la Rais William Ruto. Bendera ya Kenya na ile ya Jumuiya ya Afrika
Fupi sana. Sasa
Fupi sana.
Mashariki EAC zitapeperushwa nusu mlingoti.
itakuwa ndefu alafu taarifa fupi.
Serikali pia inatarajiwa kufanya mkutano leo hii na wazazi wanafunzi wale waliofariki dunia kueleza msaada watakaopokea kutoka kwa serikali pamoja na hatua ambazo zimepigwa kwenye uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto huo. Pia waziri wa afya Deborah Barasa ametoa hakikisho kwamba wataendelea na shughuli ya kutoa ushauri nasaha kwa wote walioathirika. Kauli sawa ikitolewa na mwenyekiti wa bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro.
We have teams on the ground. We have the Emergency Disaster Preparedness and Response Team. We have the